Neno la ukaribisho linatoka katika Mithali sura ya 4 ule mstari wa kwanza hadi tutakapokomea kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwaka wa kwanza wajanja wamekuja na Biblia na notebook wao. Nimewaita wajanja. Wajanja huwa wanajiunga. Najua hata wewe next time utakuwa mjanja, si ndio? Okay, kwa hivyo hawa hawaishi kuwa wajanja leo. Tena unaweza ukawazidi ujanja hawa ambao leo wanaonekana. Oh. Mithali 4 mstari wa kwanza na kuendelea. Sasa haya maneno yasikilize vizuri. Ni mimi baba ninazungumza na wewe mtoto. Maana baba alizungumza na watoto, na Mungu ambaye ni baba yetu anaendelea kuzungumza na sisi watoto. Mwaka wa kwanza, na yeyote aliyeko hapa sikiliza maneno ya Mungu yanasema. Haya maneno ukiyasikiliza vizuri tukiwa tunasoma hayatahitaji tafasiri ya masaa mawili, maana nimejipanga kuhubiri masaa matatu tu. Bwana asifiwe. Wanangu, anaanza na neno wanangu. Kwani nyinyi hapa mko wangapi? Wengi. Kwa hivyo anasema wanangu. Ukiondoa plural ukaweka singular, ujiweke wewe, na neno la Mungu linasema mwanangu au wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu, kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiiache sheria yangu. Maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu. Naye akanifundisha, akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau, wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Usimwache naye atakuhifadhi, umpende naye atakulinda. Bora hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Umtukuze naye atakutukuza. Atakupatia heshima ukimkumbatia. Atakupa neema kuwa kilemba kichwani na kukukirimia taji ya uzuri. Mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya unyofu. Uendapo hatua zako hazitadhikika, wala ukipiga mbio hutajikwaa. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako. Usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, usipite karibu nayo. Igeukie mbali, ukaende zako.
Maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Maana wao hula mkate wa uovu, nao hunywa divai ya jeuri. Bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwazacho. Anamalizia maneno hapo tena, fungua masikio vizuri kabisa, anasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe. Macho yako yatazame mbele, na kope zako zitazame mbele yako sawasawa. Ulisawazishe pito la mguu wako, na njia zako zote zithibitike. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Ondoa mguu wako maovuni. Hili ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maneno tuliyoyasikia yanashawishi au yana suggest tuzungumze kitu kinachoitwa kukumbatia hekima. Kukumbatia hekima. Kwenye maandiko huko kuna mahali tumeambiwa nawe umkumbatie hekima. Neno kukumbatia hakuna ambaye hajui. Kuna watu wamekumbatia wachumba wao, kuna watu wamekumbatia watoto, labda kuna kambwa kanataka kumuuma, halafu akafika akakumbatia yule mtoto. Au wazazi, kulikuwa na kitu kinaendelea, kuna watu ambao wamenyeshewa na mvua, badala ya mzazi kujihami yeye na mvua, anaamua amkinge mtoto kwa kumkumbatia ili yule mtoto apate warmth, awe salama na baridi ile ya mvua ambayo ingemnyeshea. Neno kukumbatia linaweza likawa katika maana kadhaa. Eneo la kwanza ni kuleta usalama, lakini eneo la pili linaweza likawa katika eneo la kudhihirisha upendo. Na tunapozungumza juu ya neno kukumbatia, lina katika eneo la upendo, wako ambao mme na mke wanaweza wakalishuhudia hili katika eneo la kukumbatiana. Kwa hivyo neno kukumbatia ni pana katika maana yake, lakini katika concept yetu ya maneno haya tuliyoyasoma, neno kukumbatia Kiswahili kizuri tunaweza tukaweka matawi kusema shikilia, usikiachilie hicho kitu, usichezecheze ukapoteza. Yani hicho kitu ulichokisikia au ulicho nacho, yani kishikilie, usikiache. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walishawahi kukumbatiwa na wazazi wao? Mimi wa kwanza. Ambao hamnyoshi.
Sitauliza zaidi. Bwana asifiwe. Maana nilitaka kuuliza, ghafla kukaja huko, yako mapito mengi. Kuna watu anazaliwa tu namna hii, baba mama wanapata changamoto na wanaondoka, au mwingine anakimbia. Kwa hivyo nimeishia hapo, lakini tumewahi kukumbatiwa na wazazi wetu, si ndio? Unapokumbatiwa na mzazi unajisikia uko mahali salama, uko mahali ambapo uko attached. Yani chochote ambacho kinaweza kikatokea una uhakika emotionally, physically, financially, spiritually, yani wewe unajiona uko salama. Sasa mwandishi wa kitabu hiki alipata neema ya kuwa na moyo wa adili, moyo wa hekima, au alipata neema ya kuwa na ufahamu mwingi. Anapozungumza maneno haya, analeta picha ya Mungu kwa taifa la Israeli na watu wake. Na katika kuleta picha hii ya Israeli, ya Mungu na watu wake, Waisraeli wamepita katika mapito mbalimbali. Wako ambao walikaidi sauti ya Mungu, walikaidi maisha ambayo walitakiwa watembee nayo. Walijikuta badala ya kukanyaga mahali fulani, walijikuta wamekanyaga katika njia ya upotovu. Maisha yao, mawazo yao, kila aina ya maisha, walijikuta wako katika hali ya hatari, wamemwacha Mungu. Sasa Suleimani anazungumza kwa hekima akiongozwa na Roho Mtakatifu, akizungumza na watoto, taifa. Na leo Mungu anazungumza na mwaka wa kwanza waliokuja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo cha maji, chuo cha ardhi, chuo cha takwimu na vyuo vingine mbalimbali, na hata wewe ambaye unasikia popote pale ulipo, Mungu anasema na wewe mwaka wa kwanza maisha yako. Mungu anasema na kila mmoja. Inawezekana umekuja kufanya diploma, degree, degree ya pili, maisha ambayo Mungu anatamani uwe nayo katika maisha ya masomo yako, kumbatia kitu kinachoitwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ni Mungu mwenyewe. Hekima ina tabia ya kuyashambulia maarifa na maamuzi. Hekima ina tabia ya kumulika na kuyaonyesha mapito unayotaka kuyapita. Hekima anakwambia ukichagua njia hii kuna haya yatakayokupata. Ukichagua njia hii kuna yale ambayo yatatokea huko mazuri. Hekima huwa ni mwepesi kuzungumza na mwanadamu akimwambia ukitegea kujisomea ujue utarudi nyumbani, hakuna cha muujiza. Ukitegea kumtafuta Mungu utajikuta rafiki yako ni shetani. Ukitegea kuishi maisha ya kumpendeza Mungu utajikuta maisha utakayoishi ni ya namna hii. Hekima ana tabia ya kutumulikia ili tufanye maamuzi yanayompendeza Mungu. Ndiyo maana nasema kumbatia hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kumbatia hekima. Kuna vitu kadhaa niviseme halafu nitaishia hapa, tutazungumza wakati mwingine kwa nyakati tofauti tofauti, lakini ninachotaka kusema ndugu zangu, katika maisha ya kukumbatia hekima, mambo kadhaa ambayo natamani yaweze kukusaidia katika kukumbatia hekima.
Ili hii hekima iwe ni hekima ya kimungu katika maisha yako, jambo ambalo Suleimani analitaka kwako ni kwamba usiwe mbali na Mungu. Halo? Usiwe mbali na Mungu. Kwa lugha nyingine ni kwamba uwe committed kwa Mungu. Unatakiwa ujitoe kikamilifu kwa Mungu. Maisha yako bila kujitoa kwa Mungu, maisha yako ya mwaka wa kwanza katika chuo ulicho nacho, unachosoma, na katika chaplaincy yetu, maisha yako itakuwa ni shida, kwa sababu Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Hebu sikia, ukitaka ufanikiwe katika njia zako, ukitaka ufanikiwe katika safari hii ya masomo, katika maisha haya ya akademia, ni kwamba jitoe kikamilifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mtu uliye karibu na Mungu, mahusiano yako na Mungu yawe mazuri. Kwa lugha nyingine, si mtu wa kupendelea pendelea maisha ya dhambi, si mtu wa kukaa kijichafua. Umekuja hapa kijana, umelelewa na wazazi au na shule na ndugu wamekuruhusu, serikali imekuwa loketi na kukutuma mahali hapa uje usome. Tunachotamani kukiona kwako ni wewe mtu ambaye unampenda Mungu, unamwishia Mungu, unamwogopa Mungu, ni rafiki wa Mungu, si mtu wa kupendelea maisha ya dhambi. Semeni amen. Kijana ambaye umepata nafasi ya kuja hapa chuoni, tunachotarajia ni kwamba utembee na huyu Mungu, uwe committed kwa huyu Mungu, na ukifanya hivyo ni kukumbatia hekima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka kuambia maisha ambayo mmeanza ya chuo, kuna watu tunao hapa, mkicheza cheza mtakuwa watenda dhambi wazuri. Hao ndio mtaanza kukatisha tamaa hata wengine na kusema kwani nani mtakatifu? Kwani nani huwa hafanyi dhambi? Kuna injili za namna hiyo. Kuna injili za namna hiyo. Lakini pia katika maisha yako unapokuwa unaishi ukikumbatia hiki kitu kinachoitwa hekima, natamani Mungu akusaidie uwe ni goal oriented person. Uwe ni mtu ambaye unaishi kwa malengo, uwe na mtazamo kwamba unataka kuelekea mahali wapi. Kukumbatia hekima, hekima haimwachi mtu akawa mpumbavu, haelewi ni nini anachotakiwa kufanya. Hata kama utakuwa unakuja kwenye vipindi vya maombi kule kwenye fellowships zenu, lakini tunatamani kuona mtu ambaye ni goal oriented, na huyu mtu anakuwa ni task driven. Unafanya majukumu yako sawa sawa. Kukumbatia hekima hakumwachi mtu awe mzembe mzembe katika kusoma. Walokole wengi mnatuaibisha, unasema tu eti assignment itasolviwa na Roho Mtakatifu. Acha mambo hayo. Lazima uwe ni goal oriented, lazima utimize majukumu yako. Msitue jirani yako, mwambie hiyo ni ya kwako, sio yangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uwe ni mtu wa kuona matokeo. Uwe ni mtu wa kuona matokeo mazuri katika maisha yako. Yaani mtu anayekumbatia hekima Haendi kimya kimya, haendi kama mbumbumbu, haendi kigizagiza. Lazima matokeo ya hekima tuone mtu aliye na Yesu, mtu aliyekumbatia hekima, tuone vitu vya tofauti katika maisha yenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. You need to be driven to complete tasks which made you to be here. Yani kama kuna, by the way, ninazungumza na ninyi na baadhi ya walimu wenu wako humu. Sijui ndo ujikute hujamaliza assignment na mwalimu yuko humu au walimu wako humu, halafu sijui vijisababu gani utakavyokuwa navyo. Uwe ni mtu ambaye yale yaliyoko mbele yako ujitahidi kuyafanya katika hali nzuri. Hapo utakuwa umetuambia unakumbatia hekima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu ambacho hutakiwi kukiacha. Suleiman anakisuggest. Anasema you need to be sensitive. Sensitive. Bwana asifiwe. Kuna watu ukikutana nao wanaweza kukupa stories za namna hii. I say yule dada aliniita kwake, lakini masaa aliyoniita nikapiga mahesabu, kweli niende? Hapana. Basi ngoja nikawaza, ili niende, ngoja nimstue rafiki yangu, mwanangu, we twende, kuna sister mmoja amenistua, niende kwake, na mimi sitaki kwenda peke yangu. Yule mtu anakwenda na mtu mwingine kwa mtu mwingine. Kwa nini? Kuna watu ambao hawajaribu kuwaza maisha yake, yeye ni nani, kwa sababu katika dunia hii tuliyo nayo kuna kitu kinaitwa mitego. Mitego. Wanangu sikilizeni, kuna mitego ambayo adui anatuotea, anaitega kwa ajili ya kutuangusha. Mitego inaweza ikategwa katika assignments tulizo nazo. Nipe tu karatasi yako au assignment yako. Nitumie soft copy. Yeye hataki kujisomea, wewe anakwambia nitumie tu kwa email. Anaenda kubadilisha registration number, anabadilisha na jina kama kuna jina huko na jina la kozi au sijui kama, ana copy and paste, anapeleka karatasi yako yake na yako. Matokeo yake mnaenda kuitwa kwenye jopo la walimu, tuonyeshe kama kuna mahali ulikosea ukaandika jina la Masanja mahali, na yeye kwa huyu naye linaonekana huko huko kwa sababu ame copy and paste. Kuna mahali kwenye masomo you need to be sensitive kwenye maisha yako, hisia zako, kuishi kwako, lazima uwe sensitive, sio kudanganywa danganywa. Kuna mahali utaingizwa kwenye mtego, uliza maswali. Ni nini kaka unachotaka? Ni nini dada unachotaka? Ni nini unakotaka kunipeleka? Kuna watu wameambulia kupelekwa kwenye klabu, hawajawahi kulewa, wameanza kulewa. Kuna watu hamjalala na wanaume hapa, ila ukicheza utalala na wanaume bila mpango. Hebu sikia, kuna watu mnazisikia tu kamari, kamari, kucheza kamari. Usipokuwa sensitive, kuna watu mtajikuta mmeingia kucheza kamari, gambling. Mwaka wa kwanza, sikilizeni wanangu, Mungu amekuleta mahali hapa, anatamani ukumbatie hekima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wapi makofi ya mwaka wa kwanza? Haya, hayo ni makofi ya mwaka wa kwanza. Nataka nisikie makofi ya mtu aliyeelewa mpaka sasa kile nilichozungumza.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuwa sensitive, unakuwa makini kila kitu unachokifanya. Kila kitu unachokifanya. Kuna watu mtatongozwa na wanaume wenzenu hapa, mnataka kuingizwa kwenye ushoga. You need to be sensitive. Kuna watu mtatongozwa na wasichana wenzenu. You need to be sensitive. Wewe msichana anaanza kukushikashika na kwambia hey, we shindwe. Bwana asifiwe. Nimeona mtu huko anasema ushindwe, na mimi nimerudisha, sijui kama inaenda kwake au kwa yule. Imeenda kwa nani? Hebu mwambie jirani yako aseme imeenda kwa nani hiyo ishindwe? Kwa yule. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inatuambia mguu wako utoe kwenye upotevu, mguu wako usiuruhusu uende mahali pa uharibifu. KUMBATIA HEKIMA. Hekima itakumulikia, hekima itakuongoza, hekima itakusaidia kufanya maamuzi yaliyo mazuri katika maisha yako. I just want to challenge you ya kwamba kama kuna mtu hata kumbatia hiyo hekima ataishia katika uharibifu. Lakini kama kuna mtu atakumbatia hekima, atazingatia masomo, atazingatia kumpenda Mungu, atamtafuta Bwana, ataishi, atamtumikia, atafanya ABC kwa ajili ya Bwana. Amen, amen, amen. Hekima atakuongoza usiwe mchafu mchafu. Hey, kuna hostel zingine tunaingia tunaanza kuuliza jirani, kuna dampu fulani halijafukiwa, anasema kwani kuna shida gani? Kuna mtu anatusumbua huku hajaoga, hafui boxer, hasa wanaume. Sema tunaanza kuaibishwa sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hekima atapiga kelele, anasema kijana uwe msafi. Maana hata wasichana hatafurahia kuwa na mtu ambaye ni mchafu, si ndio? Si ndio? Bwana asifiwe. Hebu unaoneza jirani yako mwambie amalize sasa, kwani haleluya. Haleluya. Aya, mimi nataka kumaliza kwa kusema hivi. You need to be sensitive. Mtu aliye sensitive ana maswali swali mengi ya kumsaidia kumlinda. Hata kama uache huyo mtu akuulize, huniamini, ina maana wewe umeokoka ndio, acha aseme hivyo umeokoka sana. Hayo maswali na huo usensitive utakusaidia. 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 Lakini jambo la mwisho, kuna kitu kinaitwa self control. Kuwa na kiasi. Hello? Kuwa na kiasi. Ukisoma kwenye context ya maneno haya unakutana na neno linaloitwa self control. Uwe mtu wa kujidhibiti. Uwe mtu wa kujidhibiti. Unaiambia nafsi yako kabisa, hapa nimeitwa kwenda kufanya michezo, niache kusoma. Hapa nimeambiwa, au hapa ninaitwa, au hapa ninashawishiwa. Na wewe Mungu akupe neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akupe neema ya kuwa na kiasi. Akupe neema ya kuwa na kiasi. Ukitaka tukupeleke kwenye ushauri, kuna kitu hiki. Moja ya maeneo ambayo tutagundua una shida, unapoona chakula, mapigo ya moyo yanabadilika, kusimama kwako au kukaa kwako kunaanza kubadilika, unaanza kutangatanga kwa sababu ya chakula.
Kwa sababu kimeseviwa au kimewekwa mbele yako chakula kingi, unakosa utulivu, unakosa mpaka wengine wanashindwa kuconcentrate na kile wanachofanya kwa sababu ya chakula. Ukiona chakula na maisha yako yakabadilika ukakosa utulivu, you need therapy. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baba mmoja na mama mmoja tuko kwenye sherehe mahali mikoa fulani, yeye na mme wake kumbe wana utaratibu wa kwenda na mifuko kwenye sherehe. Wakienda wakiseviwa hizo sahani za kwanza, yeye na mke wake wanaenda kufikishia kwenye mfuko ambao kila sherehe wanaenda kutunza chakula wapeleke nyumbani. Uroho wa ajabu, kukosa kiasi kwa ajabu. Sikiliza dunia, ukiona maisha yako mbele yako kuna chakula halafu nakosa utulivu, hiyo ni shida. Chakula ni kitu ambacho kinajaza tumbo na baada ya muda kinaondoka. Baada ya dakika kadhaa ukitaka ukirudishe hakiliki, hakitamaniki. Unahitaji kuwa na self control. Kuna watu vyakula vinaweza vikawaponza katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye eneo hili huwa ninasema pia, kama wewe umeoa au kuolewa kwa wanandoa, ukiona mke wa mwingine au mme wa mwingine na ukakosa utulivu na kukosa utulivu moyoni na katika mwili na kupelekea mawazo yako na maneno yako kubadilika kwa ajili ya mtu huyo, sikiliza wewe, maisha yako pia yako hatarini. Vijana, mnanielewa? Bwana asifiwe. Wangapi wananiahidi wanasema, mwaka tangu day one katika chuo changu nitakumbatia hekima. Nani anasema tangu day one? Na ninamwomba Mungu anijalie hekima asiniondoke. Sijakwambia utelemshe mkono. Nani anasema Bwana asifiwe? Bwana asifiwe. Simama mahali ulipo tuombe. Mwaka wa kwanza ukiwa umenyanyua mikono, mwaka wa kwanza peke yao. Mwaka wa kwanza nyanyua mikono. Nyanyua mikono yako juu miwili na funika macho yako. Mwaka wa kwanza sema maneno haya: Ee Bwana Yesu. Sema kwa sauti na kwa kumaanisha, Ee Bwana Yesu, majira haya uliyo yaruhusu niwe chuoni, naja kwako. Moyo wangu unakutamani wewe Bwana Yesu, nakuhitaji wewe, utembee nami, uniongoze, unimulikie, unielekeze. Neema yako, hekima yako katika maisha yangu ya masomo isinipungukie. Ninakataa kutembea gizani. Ninakataa mguu wangu kupotoka. E Mungu, unisaidie kutembea katika njia inipasayo kuanzia sasa na milele yote. Nitakapokutana na majaribu, mitego, E Yesu, unitegulie, unipe hekima, nifanye maamuzi yaliyo sahihi katika jina la Yesu. Masomo yangu yakuinue wewe, nikufurahie wewe, utukuzwe wewe katika maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho za kuzimu, mizimu, Mapepo, majini, roho za tamaa mbaya, katika jina la Yesu, mimi hapa nazikataa, ninajiondoa, ninatoka katika hayo maagano katika jina la Yesu. Ee Yesu, unifunike na mbawa zako, nami nakuahidi nitaikumbatia hekima sawa sawa na unavyonitaka katika jina la Yesu. Mwaka wa kwanza na sisi sote tupige kelele mbele za Bwana tukisema amen, tukisema amen.